Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media. Jeshi la Yemen limetekeleza shambulio la kombora dhidi ya uwanja wa ndege wa Ben Gurion jijini Tel Aviv, likiwa ni sehemu ya msaada wao kwa Wapalestina katika ukanda wa Gaza ambao unakabiliwa na mashambulizi ya kinyama kutoka kwa Israel. Katika taarifa iliyotolewa siku ya Alhamis, jeshi la Yemen limesema lilitumia kombora la masafa marefu aina ya Zulfikar kufanikisha operesheni hiyo. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Press TV, shambulio hilo lilifikia lengo lake kwa mafanikio kusababisha king'ora cha hatari kulia katika zaidi ya miji 300 ndani ya maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel. Shambulio hilo lililolazimisha mamilioni ya Wazayuni kukimbilia kwenye maeneo ya hifadhi na kusababisha kusitishwa kwa shughuli zote za safari za anga katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion, moja ya viwanja vya ndege vikuu nchini Israel. Katika taarifa hiyo, jeshi la Yemen limeapa kuendelea kuimarisha uwezo wao wa kijeshi na kuongeza mashambulizi dhidi ya malengo ya Kizayuni, likisisitiza kuwa litaendelea kushambulia hadi mashambulizi dhidi ya Gaza yatakaposimamishwa na mzingiro kuondolewa. Aidha, waliongeza kuwa mashambulizi yao sasa yataelekezwa pia kwa meli zinazohusishwa na Israel na malengo ndani ya maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Wakati huo huo, jeshi la Israel lilidai kuwa lilifanikiwa kuzuia kombora lililorushwa kutoka Yemen, ingawa taarifa hiyo haikuthibitishwa kwa njia huru. Katika miezi ya hivi karibuni, Yemen imezidisha mashambulizi dhidi ya meli zinazohusishwa na Israel. Hivi karibuni walizamisha meli mbili, Magic Seas na Eternity Sea, ambazo zilikiuka marufuku ya meli kuingia katika Bahari Nyekundu. Kampeni ya Yemen dhidi ya Israel ilianza rasmi Novemba 2023, mwezi mmoja baada ya Israel kuanzisha mashambulizi makali dhidi ya Gaza. Hata hivyo, mashambulizi hayo yalikuwa yamesitishwa Januari 2024 kufuatia makubaliano ya kusitisha vita. Baada ya Israel kuvunja makubaliano hayo upande mmoja na kuendeleza mashambulizi, Yemen iliamua kurejea tena katika uwanja wa mapambano. Mtazamaji, huu ni mwendelezo wa Wahouthi kutoka pale nchini Yemen kuishambulia Israel kwenye sehemu zake muhimu kabisa. Jiunge na Zone Media ikiwa mzozo huu unazidi kutishia ukanda wa Mashariki ya Kati. Jina langu naitwa Victor Moshi.